Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ni kwamba Rais wa Senegal Macky Sall ametoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Zimbabwe katika hotuba yake kwenye mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Sall amesema hatua kali dhidi ya Zimbabwe inachangia gharama kubwa na kuwafanya raia wa Zimbabwe kuweza kuteseka. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Rais Macky Sall ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika alikuwa ni kiongozi wa kwanza wa Afrika kuhutubia mkutano huo unaofanyika kila mwaka. Pia amelitaka Baraza la Usalama kushughulikia mizozo barani Afrika kwa njia sawa na jinsi inavyoshughulikia mizozo mingine. Vile vile Sall ametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi ya Baraza la Usalama pamoja na Afrika kupewa nafasi ya kuweza kushiriki katika mkutano wa G20. Viongozi wengine wa Afrika wanaotarajiwa kuhutubia katika mkutano huo ni Faustin Touadera kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na Wavel Ramkalawan kutoka taifa la Shelisheli.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezishtumu nchi ambazo zimekaa kimya hadi sasa kuhusu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, akisema huo ni ubeberu mamboleo wa Moscow. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Macron amesema kutochukua hatua kwa baadhi ya mataifa yasiyoegemea upande wowote kunahatarisha kubomoa utaratibu wa kimataifa ambao unatatiza amani. Ukraine na washirika wake wa magharibi wameshutumu vikali mipango ya serikali za mikoa inazojitawala inayoungwa mkono na Urusi katika miji iliyozingirwa nchini Ukraine kuandaa kura ya maoni kuhusu kujiunga na Urusi. Taarifa kamili na Lizi Masinga.
Wizara ya mambo ya kigeni ya Ukraine imetaja hatua hiyo kuwa jaribio jingine la Urusi kuendeleza vita vyake. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Rais Biden wa Marekani, Jake Sullivan, ametaja mpango huo kuwa wa aibu na kwamba Marekani kamwe haitotambua madai ya Urusi kwa ardhi ya Ukraine. Mkuu wa Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO Jens Stoltenberg amesema huo ni mwendelezo wa kile alichokiita vita vya Putin. Hata hivyo, mikoa ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhzhia imesema inatarajia kuandaa kura hiyo kuanzia Ijumaa wiki hii.
Maandamano yameendelea kwa siku ya nne nchini Iran kufuatia kifo cha mwanamke mmoja aliyekuwa amezuiliwa kwa madai ya kuvunja sheria ya kuvaa hijabu. Maandamano yameripotiwa katika zaidi ya miji 12 pamoja na Tehran na Mashhad. Video zilizosambazwa mitandaoni zinaonyesha wanawake wakiwa mstari wa mbele huku wengine wakivua hijabu na hata kuzichoma moto. Polisi wa kupambana na ghasia wamekuwa wakitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu nchini Kenya kupitia Kaya FM. Huko Uganda ni Nile FM, redio Ngoma ya Amani Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Tanzania matangazo yapo hukujia kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Bomba FM pamoja na Radio Kwizera Ngara Tanzania, na internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo ya pia unaweza kuyapokea na kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Maeneo manne ya Ukraine chini ya udhibiti wa Moscow yametangaza mipango ya kile kilichotajwa kura ya maoni ya dharura juu ya kujiunga na Urusi ambayo ingefungua njia ya kunyakuliwa na Urusi. Uvamizi wa Urusi umepungua kasi katika miezi ya hivi karibuni na Ukraine imetoa tena maeneo mengi ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Sasa maafisa wanaoungwa mkono na Urusi mashariki mwa kusini wanasema wanataka kura za kujiunga na Urusi kuanzia wiki hii. Urusi ilitoa eneo la Crimea mwaka 2014 baada ya kura iliyosababisha shutuma za kimataifa. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na David Nkya.
Rais wa Urusi Vladimir Putin alitarajiwa kutoa hotuba kwa taifa hilo siku ya Jumanne, lakini vyanzo vya karibu na ikulu ya Kremlin vilisema baadaye kwamba ilikuwa imeahirishwa bila kutoa sababu yoyote. Jumuiya ya kimataifa haijawahi kutambua unyakuzi wa Crimea, lakini imekuwa wazi kwa muda mrefu kuwa inakusudia kunyakua maeneo mengine ya Ukraine kwa njia hiyo hiyo. Bunge la Urusi tayari limeidhinisha adhabu kali zaidi kwa uhalifu kama vile kutoroka, uharibifu wa mali za jeshi na kutotii wakati wa uhamasishaji au shughuli za mapigano. Jijini Washington, mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan amesema hatua ya hivi karibuni ya Moscow ni ishara ya udhaifu wa Urusi katika mzozo huo unaoendelea.
Urusi inajiandaa kura za maoni za uongo kwa notisi ya siku 3, huku wakiendelea kushindwa kwenye uwanja wa vita, kipindi ambacho viongozi wengi wa dunia wanajiweka mbali na Urusi kwenye jukwaa la kimataifa. Na Urusi inatafuta upande wa kuwahusisha katika vita hivi. Matendo ya nchi inayojia
Efforts.
Gavana wa Ukraine katika eneo la Luhansk.
Si uwezekano wa kutangaza kuacha kukalia tena kwa maeneo yaliyokaliwa kwa muda ya Ukraine kama shambulio la moja kwa moja la Ukraine dhidi ya Urusi.
Ni taarifa yake David Nkya. Mkutano mkuu wa viongozi wa nchi mbalimbali duniani katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea leo jijini New York nchini Marekani. Zaidi ya mashirika 200 yasiyo ya kiserikali yanatoa wito kwa nchi tajiri kumaliza kile walichokitaja janga la njaa kote duniani. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na athari zake kwa usalama wa chakula wa kimataifa tayari umekuwa mojawapo ya ajenda. Rais wa Senegal ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall ametaka vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi ya Zimbabwe kuondolewa mara moja, kwani wanaoteseka kwa sasa ni raia kutokana na uongozi uliowekewa vikwazo kuondoka madarakani. Sall pia amesema kwamba ni muhimu majanga yaliyoikabili dunia ikiwemo njaa, vita na magonjwa kutatuliwa kwa njia iliyo sawa kwa nchi zinazoendelea na zile ambazo zimekwisha kuendelea. Lakini pia Sall alitoa wito kwa Afrika kupewa nafasi katika nchi za G20.
Nous appelons à la désescalade, à la
Tokea tulipokutana hapa, dunia imekuwa sehemu hatari zaidi na yenye mashaka kutokana na mjumuisho wa masuala kama mabadiliko ya tabia nchi, usalama, afya na vita vya Ukraine. Dhumuni kubwa la kujumuika kwetu hapa ni kutaka hatua za haraka zichukuliwe ili kuweza kuiponya dunia yetu na kuondoa hali ya kutokuwa sawa. Kwa hiyo tupo hapa kuhakikisha kwamba vitisho vyote hivi, ikiwa ni pamoja na bara la Afrika, vinatatuliwa kwa usawa.
À laquelle l'Union africaine est prête à apporter sa contribution.
Ni rais wa Senegal huyo Macky Sall. Lakini kwa upande wake rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba jeshi la Rwanda linaunga mkono vuguvugu la waasi mashariki mwa Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame atahutubia baraza hilo hii leo Jumatano, lakini hata hivyo serikali ya Rwanda mara kwa mara imekuwa ikikanusha vikali madai ya Kongo ya kuhusika kijeshi katika mgogoro huo. Tshisekedi ametoa wito kwa M23 kuondoka mara moja katika maeneo inayoyashikilia ambayo ni pamoja na mji muhimu wa Bunagana.
À ce sujet,
Licha ya nia yangu njema na kunyoosha mkono wa watu wa Kongo kwa ajili ya amani, baadhi ya majirani zetu hawakuweza kupata chochote cha kufanya zaidi ya kutushukuru kupitia uchokozi na kwa kuunga mkono vikundi vya kigaidi vinavyoharibu mashariki mwa Kongo.
de certains de ses voisins.
Ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi wakati alipokuwa akihutubia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kilimo cha mjini katika mji mkuu wa Kenya Nairobi ni njia mojawapo inayotumiwa na baadhi ya vijana kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Kwa kawaida kilimo hufanyika zaidi vijijini, lakini janga la virusi vya korona limeweza kulazimisha baadhi ya watu kufikiria jinsi ya kujipatia mboga mboga na hata kuuza. Taarifa ya Salim Kikeke amemtembelea mkulima mmoja katika eneo la Kitengela na kuandaa taarifa hii.
Ardhi hii ndogo ni kiwanja cha mtu cha kujenga nyumba. Hata hivyo, mwenye kiwanja bado hayuko tayari kujenga na hivyo ardhi ilikuwa haitumiki. Hii ikawa fursa kwa Bi Wangari kuomba idhini kutoka kwa mmiliki wake kwa ajili ya kilimo.
Kwa ghafla nikapata kazi imekatika, na sasa nikahamia hapa Kitengela, nikaanza kufikiria nini ninaweza nikafanya. Ndio nikakumbuka mamangu alikuwa na ile kitchen garden ile ndogo tu hapo kando ya sukuma na mboga, pia mimi nikaweka hiyo. Alafu kuangalia mahali niko, nikaanza kuona ni mimi tu ninalima, ni kumaanisha pale kuna ready market. Ndio nikaanza kukuza chakula kingi cha familia yangu na pia cha watu wengine pia wanakuja wananunua, ninapata afadhali riziki pale pia.
Huku bei za chakula zikizidi kuongezeka katika siku za karibuni, mboga mboga kutoka katika bustani hii zinamsaidia kuokoa matumizi ya takriban dola 500 kwa mwaka. Lengo hasa la kilimo cha mjini ni kutumia vipande vidogo vya ardhi kama hiki vilivyopo mjini kwa ajili ya kupata tija kubwa, na kwa kizazi cha sasa hii yote unaipata mitandaoni.
And just look at these babies, they are growing overnight.
Mitandao ya kijamii imekuwa nguzo katika kutoa vidokezo vya kilimo kwa vijana wengine hapa Kenya. Anaamini vijana barani Afrika wanaweza kubadili maisha yao kwa kujihusisha na kilimo. Matumaini yake ni kuwa video zake huenda zikasaidia wengi.
Tunachukua zile clips za YouTube, tunafanya a lot of social media exchange, tunaita watu wanaungana, tunafanya webinars kujaribu kuona vile tutasaidiana ndio watu wengi waingie kwenye kilimo.
Haijakuwa rahisi kwa Wangari na maelfu ya vijana nchini Kenya. Mtikisiko wa kiuchumi kutokana na janga la korona na kupanda kwa gharama za maisha kumemfanya yeye na vijana wengi kuwa wabunifu. Yuko tayari kucheza na udongo na matope ili kuleta tofauti, sio tu katika maisha yake binafsi, bali pia kwa vijana wengine wengi wanaomfuatilia mitandaoni.